Katika mji mmoja uitwao Soleli, mwanaume aliyeitwa Boniface, maarufu kama Boni, alikuwa mtu wa kujiona na mwenye majivuno. Alikuwa na mke wake, Esteri, mwanamke mwenye bidii, mwerevu na mchapakazi. Esteri alikuwa na elimu ya chuo kikuu na alikuwa mfanyakazi wa shirika kubwa la kimataifa, akipata mshahara mzuri sana. Hali hii ilimfanya Boniface kujihisi duni, kwani yeye alimaliza shule ya sekondari na hakuwa na kazi maalum zaidi ya biashara ndogo ndogo za mtaani. Walipokuwa wakichumbiana, Boniface alionekana mpenda amani, mwenye heshima na aliahidi kumpenda Esteri bila masharti. Hata hivyo, mara tu walipoanza kuishi pamoja baada ya ndoa, tabia ya Boniface ilianza kubadilika. Alianza kuonyesha wivu kwa mafanikio ya Esteri. Alijifanya haoni umuhimu wa kazi yake, akisema, wanawake wameumbwa kuwa nyumbani, si kufanya kazi za wanaume. Walipata watoto wawili, Kevin na Lina, waliokuwa wakihitaji malezi na upendo wa wazazi wao. Lakini badala ya upendo wa familia, nyumba yao ikawa uwanja wa mateso kwa Esteri. Boniface alianza kumdharau mke wake kila mara, akimwambia, unajifanya mjanja kwa sababu unapata pesa nyingi kuliko mimi. Alipokuwa hajisikii heshima nyumbani, alitumia vurugu na vitisho kumtawala Esteri. Esteri alikuwa mvumilivu kwa sababu ya watoto wake. Alijua kuwa ndoa si rahisi na mara nyingine hupitia changamoto. Alijitahidi kumwonyesha Boniface heshima licha ya kudharauliwa. Lakini Boniface hakutaka kuacha tabia yake mbaya. Alianza kumpiga mke wake mara kwa mara, akimlaumu kwa mambo madogo madogo yasiyokuwa na msingi. Mara moja, Esteri alikosa kuandaa chakula kwa wakati kwa sababu ya kikao cha kazi kilichochukua muda mrefu. Boniface alirudi nyumbani akiwa amelewa na akamshambulia bila huruma mbele ya watoto wao. Esteri alijaribu kuelezea sababu yake, lakini Boni alimtupia maneno makali, nani anakuruhusu kurudi nyumbani muda huu? Unadhani mimi ni kibaraka wako? Watoto walishuhudia kila kitu. Lina aliyekuwa na miaka 6 alianza kuogopa baba yake, huku Kevin aliyekuwa na miaka 9 akianza kumchukia. Esteri alijua kuwa maisha haya yalikuwa sumu kwa watoto wake. Alijitahidi kuzungumza na Boniface kuhusu tabia yake, lakini hakubadilika. Alikataa hata ushauri wa ndugu na marafiki wa familia. Baada ya miaka mingi ya mateso, Esteri alijikuta kwenye njia panda. Alianza kuhisi kuwa endapo angeendelea kubaki kwenye ndoa hii, angepoteza kila kitu: heshima yake, afya yake na labda hata maisha yake. Siku moja, baada ya kushambuliwa vibaya, alifanya uamuzi wa kuondoka. Alikusanya nguo zake chache na zile za watoto wake wakati Boniface akiwa kazini. Kwa msaada wa rafiki yake wa karibu, Grace, walitoroka na kwenda kwenye mji mwingine. Hapo, Esteri aliweza kuanzisha maisha mapya. Alipata nyumba ndogo ya kukodi na akaanza kuwatunza watoto wake kwa upendo mwingi. Esteri aliendelea kufanya kazi kwa bidii na ndani ya miaka miwili aliweza kununua nyumba yake mwenyewe. Watoto wake walipata nafasi bora za masomo na maisha yao yalijaa furaha. Esteri pia alihudhuria vikao vya ushauri wa kisaikolojia ambavyo vilimsaidia kupona majeraha ya kihisia aliyopitia. Habari za mafanikio ya Esteri zilimfikia Boniface ambaye maisha yake yalikuwa yameporomoka. Bila Esteri, biashara zake ndogo ndogo zilifilisika na alikuwa akihangaika kuendelea kuishi. Wivu ulimkumba na aliamua kwenda kumfuata Esteri ili kumharibia maisha yake. Siku moja, Boniface alifika nyumbani kwa Esteri bila taarifa na akaanza kufanya fujo. Alimshambulia kwa maneno makali na kutishia kumdhuru. Esteri, ambaye sasa alikuwa mwanamke mwenye nguvu na ushawishi, hakurudi nyuma. Alipiga simu polisi na Boniface alikamatwa. Esteri aliwasilisha mashtaka mahakamani na pia alihusisha ustawi wa jamii ili kuhakikisha Boniface anawajibika kwa matendo yake. Mahakama iliamua kwamba Boniface alipaswa kulipa fidia kwa mateso aliyosababisha.
Ndugu zake kwa kushirikiana waliamua kuuza kila kitu Boniface alichokuwa nacho ili kumsaidia kulipa deni hilo. Boniface alipotoka gerezani baada ya kifungo cha miaka 2 alijikuta hana kitu. Hakuwa na nyumba, pesa wala familia. Hata ndugu zake walimkataa kwa sababu ya tabia yake mbaya. Alijikuta peke yake akitafakari jinsi alivyoharibu maisha yake mwenyewe. Kwa upande mwingine, Esteri aliendelea na maisha yake akiwalea watoto wake kwa amani na upendo. Aliwafundisha thamani ya heshima na bidii, akihakikisha hawakupata mafunzo mabaya kutoka kwa matendo ya baba yao. Hadithi ya Esteri iliwahamasisha wanawake wengi waliokuwa kwenye ndoa za manyanyaso. Aliwatia moyo kuwa na ujasiri wa kuondoka kwenye hali za dhuluma na kutafuta maisha bora. Esteri alijua kwamba licha ya majaribu ya maisha, kila mtu ana haki ya kuishi kwa heshima na amani.